Wa habari, leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 tumekuja hapa kuonana na uongozi wa DAWASA, lengo ikiwa ni kuangalia malalamiko makubwa ambayo baadhi ya wananchi wameanza kuyatoa kwenye mitaa yao kuhusiana na kukosekana kwa maji au kuwa na uhaba wa maji. Tumekuja na wakuu wa wilaya ya Kinondoni, au wilaya ya Ubungo, wilaya ya Ilala pamoja na wilaya ya Kigamboni kama sehemu ya uwakilishi wa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo kubwa ambalo tumekusudia kuliangalia, kuna fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameziwekeza kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, zaidi ya bilioni 490 ambazo zinaendelea kutekeleza miradi ya maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo ni matarajio yetu kwamba malalamiko kwa wananchi yatakuwa ni machache sana. Pamoja na hayo yote, engineer ambaye kwa sasa ndiye kaimu meneja wa DAWASA katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Engineer Bwire, ameeleza kwa upana kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo serikali imechukua hatua kwa haraka sana chini ya Wizara ya Maji ili kuhakikisha malalamiko hayo yanakuwa hamna kabisa. Jambo moja kubwa na la haraka ni kununua baadhi ya mitambo inayosaidia kwenye uchujaji na usafirishaji wa maji kutoka kule kwenye chanzo kwenda kwa wananchi. Sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mahitaji yetu ya maji ni kama lita milioni 685, na ambayo kwa sasa production yake haijafikia hapo, na ndio maana wakati fulani baadhi ya Watanzania wenzetu wamekuwa wakilalamika kidogo. Sasa tumepeana maagizo kadhaa kadiri pia ambavyo waziri wa maji alikushaeleza na kuyatoa. Na mtakumbuka ndugu waandishi wa habari kwamba kaimu meneja wa DAWASA mkoa wa Dar es Salaam ni mpya aliyekuja baada ya mabadiliko ya Mheshimiwa Waziri kutokana na malalamiko hayo kwa wananchi. Kwa jambo la kwanza, kuona namna ya kuweza kufanya kwa haraka fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kubali zitumike kununua mitambo hiyo zaidi ya bilioni 6. Na kwa mantiki hiyo mpaka kuja kuifunga kila kitu inaweza siwe chini ya miezi 3 kutoka sasa. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha tunaendelea kumonitor upotevu wa maji pamoja na uharibifu wa miundombinu unaofanywa kwa makusudi, lakini la unaofanywa kwa bahati mbaya kutokana na uchakavu wa miundombinu yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni habari kwa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kwamba kitakuwa ni kilio cha muda mfupi wakati serikali ikiendelea kujipanga kwa dhati kuhusiana na kuleta mitambo hiyo ambayo itasaidia kupunguza kabisa tatizo la maji ambalo lipo sasa. Na mkipita baadhi ya maeneo mengi, ile zaidi ya bilioni 490 tuliyokushaisema, moja, mtakuta inajenga matenki makubwa ya maji, lakini mbili, mtakuta inaendelea kuboresha na kuongeza visima vya maji, lakini tatu, mtakuta inaendelea kutengeneza mifumo ya maji taka. Mtakwenda pale Mbezi Beach, mtakuta kuna mtandao wa zaidi ya kilomita 101 unaotengenezwa kwa ajili ya masuala haya ya maji taka. Pale Buguruni the same. Na sasa serikali ipo kwenye mazungumzo, muda sio mrefu eneo lote lile la Kariakoo na baadhi ya maeneo pale katikati pataboreshwa upya kwa si chini ya dola milioni 75, ambazo ni fedha nyingi sana katika uratibu na utaratibu wa kawaida wa kuboresha miundombinu ya maji na maji taka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa jiji la Dar es Salaam. Naitwa Mkama Bwire, ni kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA, na kama ambavyo mnajaribu kuona kwamba kazi kubwa sana imefanyika katika kuboresha huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Leo tumekuwa na ziara ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya na kamati ya usalama ya mkoa. Wamepokea taarifa na kutaka kujua changamoto zilizopo ambazo tumejaribu kuweza kueleza changamoto zilizopo katika miundombinu yetu ya usukumaji wa maji. Wametoa maelekezo ambayo sisi kama wataalamu kuweza kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi. Tunaishukuru serikali imejaribu kuchukua hatua za haraka sana ya kutenga kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mitambo Ambayo ndio changamoto ambayo tumekumbana nayo katika kipindi hiki. Sisi kama watendaji tutasimamia kuhakikisha taratibu hizo zinakamilika na mitambo kuja kwa wakati ndani ya muda huu ambao umezungumzwa kipindi cha miezi mitatu, mitambo hiyo iweze kufungwa na kuweza kutoa huduma na kuondoa kero ya maji katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini la pili, wametoa maelekezo kwamba sasa tufanye tathmini ya kina kwenye maeneo mbalimbali kwenye mitaa yetu na mwisho wa siku tuweze kushirikiana na viongozi katika wakuu wa wilaya. Jambo hilo tumelipokea na tutalifanyia kazi, na muda sio mrefu tutaanza kushuka kwenye maeneo tukiwa na taarifa ya kuonyesha hali halisi ya upatikanaji wa huduma ya maji kwenye maeneo yetu. Lakini pia wametuelekeza kwamba moja ya changamoto nyingine kwamba tunapokuwa pamoja na upungufu wa maji, maji mengi bado yanapotea. Kwa hiyo wametuelekeza kwamba tusimamie kwa karibu zaidi kwamba hata hayo maji yanayopotea yakienda kutumika kwa watu yanaweza yakapunguza changamoto hii ambayo inayotolewa. Kwa hiyo tumeyapokea na sasa hivi tutahakikisha kwamba tunayasimamia kwa karibu kuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ya maji kwa wananchi na kupunguza changamoto ambazo zipo kwa sasa ambazo tunazoendelea nazo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.